Fema Radio Show. Radio Show.
Hii ni Fema Radio Show, siku nyingine poa kabisa. Michael Baruti pamoja na Rebecca Gyumi. Asante sana kwa kuchagua redio hii unayosikiliza sasa hivi.
Iko kidonge ulichokunywa leo, wewe unakunywa kila siku.
Shukrani.
Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, tuko katika kipindi kingine, mada tofauti, lakini tunaangalia masuala yale yale ya jinsi gani unaweza kupata soko la mazao yako. Lakini yes, mpunga.
Mpunga, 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 chapa.
Tena Michael, leo tunachozungumza ndo kabisa kinaendana na jinsi gani unaweza kupata mpunga mwingi.
Chapa, chapa.
Yes. Mada yetu ya leo tunaangalia ni jinsi gani unaweza kuongeza thamani ya mazao yako. Ile thamani ambayo inaweza ikalipia gharama ulizoingia wakati wa kutengeneza au kuzalisha zao lako. Tuko hapa Michael Baruti pamoja na Rebecca Gyumi, lakini kumbuka tu hii ni kazi ya Femina kwa kushirikiana na Best AC pamoja na Ansaf. Muda huu Michael, tunaenda kitaani.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Yes.
Tulizunguka Tanzania hii kama kawaida yetu, tukazungumza na vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Tulikuwa tunauliza swali la msingi tu. Hao ni vijana ambao wengi wanajihusisha na kilimo. Tulipata nafasi ya kuzungumza nao Rebecca. Tukawa tunawauliza tu ni vipi unaongeza thamani ya mazao yako? Au vipi bwana? Vipi unaongeza thamani ya mazao yako? Tukimaanisha zaidi ni vipi unafanya zao lako liwe bora. Sikiliza walichofunguka.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Hapa sisi tunakuwa na utaalamu mmoja tunatumia kutumia mafuta. Ni utaalamu japo sio mzuri, tunamkaribisha mteja kwa kutumia mafuta. Yaani unanunua ule mchele, unaupaka mafuta, unaonekana unang'aa sokoni. Kiasi kwamba unaona umeng'aa, basi unakuja unamdefeat mwenzio yoyote yule ambaye atakayeleta sokoni pale bila kufanya utaratibu.
Funguka Shambani.
Ni kuandaa shamba na pembejeo kwa ujumla, ili mradi ni lime na kuandaa mpango wa biashara ambao ya kilimo ambayo inaweza kututoa sisi vijana.
Funguka Shambani.
Kwa mfano, njia mojawapo nzuri ya kuongeza thamani ya mazao, unahifadhi ghalani, sawa. Ukishahifadhi, aidha unaweza ukatumia njia za kuyasindika.
Ya, hao ni vijana ambao tumezungumza nao kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania hii. Na wewe kama ni kijana, actually sio kijana, wewe msikilizaji wetu wa Fema Radio Show mdau unatusikiliza, na wewe kama unajihusisha na kilimo au unafahamu au unafahamu wa kutosha kuhusu kilimo, chukua simu yako ya kiganjani, nenda sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, andika neno radio, kisha tuambie vipi unaweza kuongeza thamani ya ubora wa zao lako. Vipi unaweza kuongeza thamani ya ubora wa zao lako? Unatuandikia jina na sehemu iliyopo, kisha tuma kwenda namba 15665, 15665. Tunazungumza au tumezungumza na Martin Kabida Rebecca. Baada ya kuzungumza na Martin Kabida, Martin yeye ni mkulima na amekuwa anafanya kilimo karibu miaka 8 sasa hivi. Anajihusisha na kilimo cha mpunga, lakini anafanya kilimo cha biashara zaidi. Yeye anakaa anatuambia ni namna gani au mbinu gani ambazo anatumia kuweza kuongeza thamani ya ubora wa mazao yake.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja. Jipange.
Unazungumza na Martin Kabida. Mimi nakaa Katurukila. Katurukila kitongoji fulani kinaitwa kitongoji cha Tanzania. Mimi najishughulisha na kilimo cha mpunga. Sasa takribani miaka 10 nalima mpunga. Ninachokifanya wakati wa uzalishaji natunza kumbukumbu zile za kuzalishia, na hata wakati wa mauzo pia huwa najiwekea malengo kwamba nikiuza chini ya bei hii ina maana nitakuwa nimepata hasara katika zao langu, na nikiuza kwa bei hii nitakuwa nimepata faida kwa zao langu. Kwa hiyo naweza kuthaminisha kutokana na gharama nikikokotoa zile gharama za uzalishaji. Kitu kinachonifanya zao langu liwe bora ni kulilima kwa kufuata taratibu na kanuni zile za kilimo bora. Kutokana na jiografia ya kijiji hiko cha Katurukila ninachozungumzia kilipo, hatuna mashine za kisasa za kuweza kumenya mpunga ukatoka mchele mzuri. Na kwa sababu hiyo kule karibu sehemu kubwa mimi na wakulima wengine tunauza mpunga badala ya mchele. Lakini ili tuweze kuthaminisha zaidi zao hilo, kwa kweli mchele ndio biashara na ina wateja wengi kuliko hata mpunga. Lakini kwa vile hatuna mashine hizo za kisasa, tunauza mpunga badala ya mchele.
Funguka Shambani, peta maishani.
Changamoto ninazokutana nazo katika kupeleka zao langu sokoni ni wateja, na hasa kwa sababu hatuna wateja wa uhakika, kwamba wateja waliopo ni hawa wachuuzi wadogo wadogo ambao na wao ni kama watu wakati kwa kweli. Wanapata hela kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa, kwa hiyo wao wanakuja kule kutunyonya. Na kwa vile hatuna wafanyabiashara wengine tunapaswa kuwauzia hao. Lakini tunahamasishana kama wakulima kuhakikisha kwamba tunatunza mazao yetu ghalani, ili yaweze kupanda thamani. Hata kama hatutapata wateja wafanya biashara wa uhakika, basi hata hao wachuuzi wadogo wadogo kwa kufanya uhaba wa chakula kijijini na maeneo jirani, basi walau zao lile linapanda thamani na hivyo tunauza kwa bei yenye tija kidogo. Lakini kwa mwaka huu hali ni mbaya sana.
Funguka shambani, peta maishani.
Kwa kweli kwangu naweza nikasema kwamba changamoto ni nyingi tunakutana nazo sokoni. Wakati zao langu lina ubora, hata kama sio ule ubora wa hali ya juu, lakini walau ule ubora unaohitajika kwa ajili ya mahitaji ya kawaida, zao langu linakuwa na huo ubora. Lakini changamoto tunazokutana nazo ni nyingi kwa sababu hatuna soko la uhakika. Yaani shida yenyewe ndio hapo, kwamba kukosa soko la uhakika ndio changamoto zinajiongeza hapo. Kila mmoja atatoa kasoro zao lako. Kwa mfano hao wafanyabiashara wanafikicha ule mpunga. Baada ya kuufikicha, akiona labda kuna kitu fulani kinaitwa dunduli, sijui kama unaifahamu, yani rangi tofauti na mchele wa kawaida. Mchele ni mweupe. Sasa dunduli, ule mchele unakuwa na rangi fulani nyekundu, yani kama doa fulani. Anasema hilo ni tatizo. Wakati ule ni mchele ambao ukiupeleka mashineni unasuguliwa, unatoka mweupe kama mchele mwingine, lakini kwa kuufikisha kwa mikono unaweza ukatoka hiyo dunduli. Kwa hiyo mfanyabiashara pale anakataa lile zao kwamba halina ubora. Au anaweza akafikicha kwa nguvu. Katika kufikicha kule kwa nguvu, ule mpunga ukawa umejisugua kiasi cha kuvunjika. Basi mfanyabiashara anasema mpunga wako hautoki vizuri, kwa hiyo utanitia hasara, anauacha. Kwa hiyo changamoto unaona kama hizo ni nyingi. Wakati mwingine tunavuna mpunga labda wakati wa masika kama hivi, unatoa kule shambani ukiwa labda na matope kidogo na nini, basi hilo linaonyesha kwamba ni tatizo. Pamoja na kwamba yapo matatizo ambayo hata mimi kama mzalishaji napaswa kuyakubali, lakini mengine hayana msingi na hivyo yananiletea kama tatizo kwangu katika soko.
Funguka shambani, peta maishani.
Kitu ambacho mimi ningeweza kuomba au yani kushauri kwamba kingefanyika hicho, tungeweza kupata soko ambalo kwa kweli linaweza likathaminisha mchele wetu. Kwanza, kama tungeweza kupata wadau wa kilimo ambao wanaweza kutuangalia sisi kama watu wa Katurukila, na hasa kuja kuwekeza mashine za kisasa ambazo tutakoboa ule mchele, tuuze mchele badala ya mpunga ambao mchele una wateja wengi lakini mpunga hauna wateja wengi. Kwa hiyo tungepata mashine ya kisasa, mashine ambayo inaweza ikamenya, nafikiri ingekuwa ni sehemu ya kutatua changamoto tulizo nazo. Lakini kitu kingine ni kwamba ningeweza kushauri serikali walau waruhusu hao wakulima ambao kwa kweli wanajishughulisha sana shughuli za kilimo, alafu kwa kufunga mipaka au kwa kuzuia watu wasiende kufanya biashara nje ya nchi, alafu wakakosa kutuletea wateja au wao wenyewe serikali kununua mazao tulionayo, basi wanatufanya sisi tukose yani support katika shughuli zetu za kilimo, na hivyo tunajikuta kila siku tunalima bila kuleta mabadiliko makubwa katika kilimo chetu.
Jipange.
Yap, huyu alikuwa ni Martin Kabida akitueleza ni jinsi gani yeye kama mkulima anaongeza thamani ya mazao yake. Nafikiri cha muhimu zaidi ambacho amekisisitiza Michael, na naweza nikakisema, ubora unaanzia hata kwenye mbegu. Unajua pale unapoanza kupanda ubora unaanzia pale, sio tu mwisho. Nafikiri ni kitu kizuri sana na wote tutakuwa tumejifunza. Yap, jembe jembeni ndo linalofuata sasa hivi, na tuko na Bwana Brian Samuel. Yeye ni bwana shamba kutoka Mang'ula, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Na yuko hapa tayari kabisa kutueleza, kutufafanulia ni kwa jinsi gani unaweza ukaongeza thamani ya mazao yako. Wewe kama mkulima, lakini wewe kama mkulima ambaye unataka kufanya kilimo cha biashara.
Fema Radio Show.
Jembe jembeni.
Unazungumza na Brian Samuel, bwana shamba wa Mang'ula. Ukitaka kuongelea thamani ya mazao ni kwamba unaibadilisha zao ambalo lililokuwa kutoka shamba na kulifanya liwe bora zaidi, labda kwa kuliprocess na kuwa katika daraja ambalo mkulima atakuwa tayari kabisa kuliuza kwa mlaji moja kwa moja. Kwa hiyo unaliongeza thamani yake. Ukiongeza thamani ya mazao, kwa mfano katika zao la mpunga ambalo tunalilima sisi, ina maana kwamba utalikoboa lile zao, kwa hiyo litakuwa katika aina ya mchele, zao la mchele. Sasa utakapokuwa katika zao la mchele, ina maana kwamba lazima thamani ya mazao itabadilika, kwa sababu unapouza katika mpunga, ina maana kwamba zao lile litakuwa tayari thamani yake iko chini, lakini utakapolibadilisha na kukoboa na kuligeuza sasa ile thamani yake, ina maana kwamba thamani ile itapanda. Kwa hiyo mkulima atafaidika kwa kupandisha thamani yake.
Funguka shambani, peta maishani.
Katika kuongeza thamani ya zao lake kuna hatua ambazo inatakiwa mkulima aweze kuzipitia. Kwanza kabisa inatakiwa ile thamani ya zao inaanzia kutoka shambani. Mkulima anatakiwa afuate kanuni bora zote za kilimo ili kuweza kuongeza thamani, kwa sababu zao lolote thamani yake inaanzia kutoka shambani. Kwa hiyo anapofuata kanuni bora za kilimo, kwa mfano katika zao la mpunga kuna kanuni zetu zile 13 ambazo tunazozisema. Akizifuata zote kwa kadri anavyoziweza, ina maana kwamba zao lake litatoka shambani likiwa katika wakati muafaka kabisa, na amelivuna katika kipindi ambacho ni mwafaka, na amelitunza katika muda wake ambao unaostahili. Kwa hiyo hata atakapoenda kulifanyia sasa usindikaji, lile zao litakuwa katika hali bora ambayo itakuwa ni nzuri kwa mlaji.
Funguka shambani, peta maishani.
Kusema kweli, mwanzoni hapa kulikuwa na tatizo kidogo, kwa sababu kulikuwa na ma extension officer wachache katika tarafa yetu ya Mang'ula. Lakini sasa hivi kidogo kuna ongezeko la maafisa ugani. Kwa hiyo hawa maafisa ugani wanajitahidi sasa kufanya mikutano ya wakulima na kukutana na wakulima na kuweza kuwaeleza namna gani ya kuweza kuboresha thamani ya mazao. Kwa mfano katika tarafa yetu hii tuna mpango ambao kila mwaka lazima tufanye mikutano ya wakulima ambao tunaianza mwezi wa 10. Tunapita katika vijiji vyote na vitongoji na tunawaeleza zile kanuni bora za mazao. Kwa hiyo wakishamaliza pale na tunaeleza kabisa kama ukitaka kuuza mpunga, unaona kama hilo zao lako litakuwa na thamani ya chini, lakini ukiuza mchele ina maana thamani yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo maafisa ugani tunapita kila kijiji kuanzia mwezi wa 10 na kuwaeleza.
Funguka shambani, peta maishani.
Sema kweli changamoto zipo. Kule wanapotoka kuna baadhi ya mashamba yako mbali sana. Unaona? Kwa hiyo huwa wanavuna na kuacha kule kule mashambani. Kwa hiyo ule usindikaji, wakati wanapokuja kwenye usindikaji inakuwa yani mpunga ule au thamani ya mazao inakuwa chini sana, kwa sababu inaacha shambani vile vile bila kuyahifadhi vizuri. Utakuta ukitembelea mashambani ule mazao yamerundikwa bila hifadhi nzuri. Hiyo ni changamoto ambayo bado tunatakiwa tuikabili. Pia kuna changamoto nyingine ambayo wanakabiliwa nayo. Kwa mfano sasa hivi ukitaka kuleta kwenye viwanda vya usindikaji hivi ambavyo vingi ni vya watu binafsi, bei ya kusindika ile inakuwa bado ni kubwa kwao. Kwa hiyo utakuta kwamba wengi hawasindiki katika kiwango kinachotakiwa, hasa katika vile vinani haya ya hizi SATAC tunaziita. Utakuta wengine wanasindika kwenye mashine hizi viberenge. Kwa hiyo utakuta kwamba bado mpunga unakuwa si wa ubora unaotakiwa. Pia changamoto nyingine ambayo inayokuta katika kuongeza hii thamani ya mazao ni vile vitendea kazi wakati wa kuanika, unaona, mazao au kutengeneza, kuvuna. Wakati ule wanavuna, utakuta kwamba mpunga ule au mazao yao wanayaanika chini baada ya kuwa na vile vifaa vizuri vya kuanikia. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo wakulima wanapambana nayo, na hususan pia na bei.
Jembe jembeni.
Huyu ni Bwana Brand Samuel, Huyu ni bwana shamba kutoka maeneo ya Mang'ula kule, ni wilaya ya Kilombero hii. Na hapa nadhani umemsikia mwenyewe akizungumza kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo wakulima wanakutana nazo kwenye kuongeza thamani ya zao lao, hususan pale wanapoamua kupeleka zao hili sokoni. Ni Fema Radio Show, tunaenda kwenye break fupi, tukirudi bado tunasema na wewe.
Fema Radio Show, your voice.
This is who we are.
Yeah! Les mesdames et messieurs, écoutez-moi tout le monde. Punet, Alicious, everybody come on, come on, let's dance.
Yes, muda huu twende tukaburudike kama kawaida, na tuko na P Unit hapa wakimshirikisha Alicious, wanakuambia Mobimba.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Bonane ya bonae. Afrikani maisheri. Nipate hunting meet and greet, sweeping ladies off their feet. Bongo Kongo na lingi yo, naingiza shilingi siringi oh oh yeah, wanataka mo. Nashika mic na wakabako, always tighter than before. Nafanya loko international, locomotion kila nation. Woko moko noko washa moto moto kasambusa, nakagusa kama riga.
Mina bonga na ye, akileta noma mina bonda ye, Afrika, Kenya, Congo na ye, shika jamu koma na ye, hii ni genge mobimba bolinga na ye. Kuna kapari yeah, swaga mekubali kuna party yeah, kala kasupa ndo kakari yeah, kana kachika takakari yeah, kaikari yeah, minjo mgenge wa wadi so soft wa super skia didi, ladies wanna go with me but buga missing naga time.
Unasikiliza Fema Radio Show.
This one's so delicious. Me Father Christmas zangu tu ni mosmos. Shika ganji na kufloss. Afrika mobimba, Mokili mobimba, Kenya Congo mobimba. Commotion kwenye flow, do you pressure king of flow. Ladies, this how we go. Alekita, mata, kita, mata, boss ina mata. Iko nini, I'm getting older, daily boss na kula bata.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Liboso, likolo, liboso, likolo, Punitalisions. Liboso, liboso, likolo, likolo, Punitalisions.
Fema Radio Show, sauti yako.
Yeah, ni muda wa kusema na Fema. Kama kawaida, unasema na Fema alafu unapata nafasi au unaweza kupata nafasi ya kujishindia taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwao Sunny Money. Nikukumbushe tu, Femina tuko kwenye Facebook. Unaenda kwenye Facebook pale, unaweza ukalike ukurasa wetu unaitwa Femina Hip. Rahisi sana. Lakini vile vile tuko Twitter, unaweza ukatufollow @FeminaHip. Bila kusahau, unaweza ukatembelea tovuti yetu ambayo ni www.feminahip.or.tz, na hapo basi utaweza kuona au kujisomea mazao tofauti tofauti ambayo Femina Hip inayo. Ukiacha radio tu, tuna TV, tuna majarida, Tumewashika vijana kweli kweli nchini Tanzania. Yes. Tuna message hapa tumepata kupitia namba yetu ambayo ni 15665. Kama kawaida, kuwasiliana na sisi kwa kupitia hiyo namba ni rahisi sana. Unaandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako au maoni yako, unatuma kwenye namba hiyo, alafu inakuwa mzuka kabisa. Kama unakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tuna swali ambayo niliwauliza ni jinsi gani au ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo wakulima katika eneo lako kuhusiana na masuala ya ushuru na kodi. Na nina message nyingi sana naweza nikasema, lakini nitajitahidi kusoma zote. Huyo kwanza anasema ushuru unaotozwa kwa wakulima uwe na malengo ya kumwendeleza mkulima katika pembejeo, miundombinu na kusaidia elimu kwa wakulima. Anton Shonde kutoka Mbeya. Naiomba serikali ipunguze ushuru kwa wakulima, nao wazidi kuwa na matumaini ya kuendeleza kilimo. Naitwa Charles Kidumu, nipo Njombe. Charles, asante sana. Emmanuel Mao kutoka Hanang anasema naomba nipigie ngoma ya Diamond. Ima, umetisha sana, lakini sisi tunajua hiki kipindi sio chaguo la msikilizaji, ila kama kawaida siku zote sisi tunakuchagulia wimbo ambao tunahisi utakufurahisha, utakuburudisha baada ya kuwa umepata elimu ya kutosha, na natumaini wimbo wa leo utakuwa ulikufurahisha pia. Huyu anasema mimi ningependa upunguzwe ushuru kutoka 2000 mpaka 1000, alafu TRA inabana sana kwenye kodi. Mimi ni Juma wa Tabora. Juma, maoni yako tumeyasikia. Huyu mwingine anasema kwanza wakulima wapunguziwe ushuru wa mazao ili waweze kujikomboa.
Pili, baadhi ya mazao yanatakiwa yasilipiwe ushuru, maana baadhi ya mazao hayo ni muhimu. Kwa kutoza ushuru na kodi, mazao hayo kupanda bei na uhathiri walaji. Message zako ni nzuri sana, lakini ndio hivyo, hujatuandikia jina, hujatuambia unatoka wapi. Msikilizaji, kumbuka ni muhimu sana kutuambia jina lako na vile vile unakotoka ili twende sawa. Huyu mwingine anasema naitwa Makena Gwisu au Jidafula, nipo kambi Katoto, Ngwamasesa. Ushuru ni kawaida kwa mkulima, maana bila ushuru wa kijiji hakuna maendeleo, ila wanaotoza ushuru wanazidisha viwango. Serikali ichukue hatua kali kwa wale wanaokusanya ushuru ili kunusuru maisha ya wananchi. Safi kabisa, message nzuri kabisa. Anasema maoni yangu kuhusu ushuru na kodi zinazotozwa kwa mazao ya wakulima ni ushuru au kodi viendane na uzalishaji wa mkulima, zitumike kuboresha hali ya wakulima na upatikanaji wa pembejeo. Elimu ya kilimo, masoko na miundombinu pia ni muhimu. Huyu anasema Stefan Bengesi wa Bukoba. Stefan, asante sana. Hiyo asilimia inayorudishwa kwenye kijiji au vijiji itumike ipasavyo kuboresha maendeleo ya mtoa kodi au ushuru na si vinginevyo. Safi, ila ndio hivyo. Tuandikie jina lako na sehemu unayotoka, ni muhimu muhimu sana. Halmashauri itumie ushuru kuboresha miundombinu katika eneo husika, mfano barabara na huduma za afya kwa manufaa ya wakulima kwa sababu ni nguvu zao. Dominico Mchilo kutoka Njombe, Ludewa. Asante sana. Huyu mwingine anasema ushuru unaotozwa kwangu mimi naona usiendelee kutozwa, kwani tozo zote haziwasaidii wananchi bali tunapigwa dongo la macho. Kwani pasenti anayosema inarudi kwa wananchi huwa hazifiki. Haya, mambo ya ushuru na kodi hayo. Huyu mwingine anasema sababu ya kwanza ni hawajajiunga kwenye makundi yanayowafanya wawe wamoja na rahisi kukopesheka, lakini sababu ya pili hawana mtaji anzilishi unaweza kuwasaidia wakopaji kuwa tayari kuwakopesha vijana. Huyu anasema jina lake ni Sevelian Paulo, mahali ni Bukoba Town. Asante sana kwa message. Hii nyingine anasema Fadhili Mbwilo wa Utelewe Muhimbili Njombe, nafurahi kwa kipindi cha Fema Radio Show, kiko poa na mnawajali wasikilizaji, mnasoma SMS karibu zote. Okay, baada ya kusikia message kutoka kwa wasikilizaji wetu na wewe mmojawapo labda nimesoma message yako sasa hivi, tuna mshindi. Kama kawaida kuna mshindi anapatikana kila wiki, anajishindia taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwa Osani Imani. Na mshindi basi wa wiki hii si mwingine bali ni Babu Mshamba Mwana wa Mbuge. Na babu yeye alitujibu message yetu kwa kusema hapa kwetu kiini cha wao kutozwa kodi ni kupeleka bidhaa nje ya nchi, kwa hiyo huwalazimu kulipia ushuru. Kingine, hii ni biashara ya wachache, wanaona hii ni kama ajira kwao. Na mwisho tunaiomba serikali itambue uwepo wa wakulima, kilimo ni ajira, sio wazee wala vijana hata wasomi. Akamalizia ni mimi Babu Mshamba Mwana wa Mbuge. Babu Mshamba Mwana wa Mbuge, hongera sana. Wewe ni mshindi wetu wa wiki hii, umejishindia taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwao Sani Imani. Lakini hata wewe msikilizaji unaweza ukawa mshindi wetu wa wiki ijayo, huwezi jua. Ni rahisi sana. Sikiliza swali la wiki hii alafu tujibu. Na swali la wiki hii linasema, ni jinsi gani wakulima wanaweza kuongeza thamani ya mazao yao ili kupata soko? Swali letu linauliza, ni jinsi gani wakulima wanaweza kuongeza thamani ya mazao yao ili kupata soko? Na kutujibu ni rahisi sana. Nenda kwenye sehemu ya SMS, andika neno radio, acha nafasi, tujibu swali letu, lakini pia hata kama una maoni mengine, kisha yatume kwenda kwenye namba 15665. Bila kusahau andika jina lako na sehemu unayotoka. Sema na Fema ndio kipengele ulichokuwa unakisikiliza muda huu.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Baada ya kusema na Fema, unakutana na mishemishe za shamba. Na hapa basi unapata nafasi ya kusikia vioja, mafunzo na vitu mbalimbali ambavyo umekutana navyo wakulima tofauti tofauti, lakini vyenye lengo la kutufunza sisi kama wasikilizaji na vijana wa Fema Radio Show. Leo basi tunakutana na Bwana Hamis Abdalla, na yeye ni mkulima wa mpunga huyu, na katika shughuli zake za kilimo ikatokea kwamba nusu ya eka ya eneo alilokuwa analima lilikauka. Sio story nzuri sana, inasikitisha, lakini natumaini pia ina funzo kwa sababu yuko hapa kwa ajili ya kutuambia alifanya nini sasa mwaka uliofuata baada ya kukutana na mishemishe hii. Hamisi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mishemishe za shamba.
Tukio kubwa lilokutana nalo tangia nianze kilimo, swala zima la kuathirika kwa mpunga. Kwa hiyo kuathirika kwa mpunga, ambao nilivyokuja kulima mpunga, ule mpunga kwa kulingana na ugonjwa kusinyaa ndani ya eka ikawa nusu nzima, na ule mpunga mbele ule uliochanua kwamba haukuwa na matoto ndani yake mazuri. Kwa hiyo ukawa ule mpunga umeingia na mapepe mengi. Kwa hiyo kwamba hauna kipato kizuri.
Msimu uliofuata ulinisaidia kwa shauri, nilishajua kwamba tatizo kubwa ni nini. Tatizo kubwa pale lilikuwa swala kuathirika kwa mpunga, kwamba ni ugonjwa uliingia mapema na sikujiandaa kwa dawa wala kwa vyovyote. Kwa hiyo kwa kuwa ugonjwa ulikuja mwaka jana kuja mwaka huu, kwa sasa hivi najipanga vizuri zaidi kwamba kilimo cha makoko na mwakani nifanye vizuri kuliko na kuteseka.
Mishemishe za shamba.
Hizo ndio mishemishe za shamba, na huyo ndio Bwana Hamisi Abdalla na mambo aliyokutana nayo. Kilimo kweli sio rahisi, lakini kinafanyika na watu wanafanya. Na nilivyosema hata kwenye kipindi kilichopita, Rebecca, hamna kazi rahisi.
Kilimo ni kazi kama kazi nyingine.
Yes.
Kwa hiyo kama kazi nyingine unaifanya kwa umakini, inahitaji utafiti na nini, kilimo nacho kiko hivyo hivyo. Sio rahisi kwa maana kinahitaji ufanye kazi zaidi ili uweze kukimaster.
Yeah. Leo tulikuwa tukizungumzia swala zima la namna ya kuongeza thamani kwenye mazao yako, tukizungumzia kwamba jinsi gani unaweza ili kupata faida zaidi na kuwezesha wewe kuwa na nafasi nzuri zaidi hata kwenye ushindani tukiwa sokoni. Kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumza Rebecca, lakini labda tu kwa faida yako wewe msikilizaji ni kwamba kuongeza thamani ya zao lako ni njia bora zaidi ya kuweza kupata soko zuri zaidi. Kwamba kama unaweza kuuza mchele, kwa nini usiuze mchele ukaamua kuuza mpunga? Unajua kama unaweza kuuza unga, kwa nini usiuze unga ukaamua kuuza mahindi? Ndio kitu ambacho tunazungumzia hapa. Na kuna faida nyingi sana ambazo mtaalamu wetu Jembe Jembeni imeizungumzia. Lakini labda kwa faida yako kwanza ujue kabisa kwamba swala ambalo tumelizungumzia hapa na kwa umakini zaidi nataka watu walifahamu ni kwamba tunakufanya ufahamu kitu gani kinachotakiwa ili uweze kuongeza thamani ya ubora wa zao lako. Kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili kuongeza thamani ya ubora wa zao lako. Lakini vile vile tunapozungumzia swala la kuongeza thamani ya ubora au kuongeza thamani kwenye zao lako au value addition kama Kiingereza kinavyosema, ni kwamba hapo unaweza hata ukatoa nafasi ya watu wengine zaidi kupata kazi, Rebecca. Maana yake kama baada ya kupeleka mpunga moja kwa moja shambani unaupeleka mashineni, maana yake yule mashineni naye umempa dili au vipi?
Ulikuwa unamaanisha kupeleka mpunga sokoni.
Umenisoma vizuri sana. Ulimi hauna mfupa. Unaona bwana, maana yake yule mtu aliyeko mashineni pia umempa dili pale atapata kitu, lakini kuna watu wanauza pumba pia, na mtu wa pumba naye pale inawezekana akapata cha juu na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Yes.
Hiyo ndio nafasi za ajira ambazo zinazungumzwa kwenye maisha yetu ya kila siku.
Okay, yeah, ni kitu kizuri, lakini kingine pia ambacho napenda kuongezea ni kwamba ni lazima ufanye utafiti uweze kufahamu ni kwa namna gani unaweza kuongeza thamani ya zao lako au ubora wa zao lako. Bila kuachia mbali, point nyingine muhimu ni kwamba fahamu taratibu na sera zilizopo zinazowekwa na serikali kwenye swala zima la kuongeza thamani ya mazao yako. Bila kusahau kuna taasisi na mamlaka maalum ambazo zinahusika na swala hili. Itakuwa si vibaya pia kama ukizifahamu, watu kama OSHA, taasisi kama TBS, TFDA, TRA, wako wengi sana, lakini wafahamu vizuri zaidi kwa sababu hawa kiujumla wanasimamia swala zima la uongezaji wa thamani ya mazao na bidhaa tofauti tofauti nchini Tanzania. Yep. Hayo ndio yalikuwa machache ambayo tumekuletea katika kipindi cha leo. Mimi Rebecca Gyumi pamoja na Michael, lakini tukukumbushe tu tulikuwa tunazungumza kuhusu namna gani mkulima anaweza kaongeza thamani ya mazao yake. Na kwa leo naomba tuishie hapa, lakini kama unavyofahamu tukimaliza hili wiki ijayo tunabandika lingine.
Inaanza jingine.
Yep.
Mpaka wiki ijayo.
Kwa heri.